Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nipende kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu naitwa Linusi Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wetu wa masomo yetu ya elimu ya kiroho, na leo nipende kusema na wewe katika elimu ya unabii na nabii, ili uweze kufahamu maana halisi ya nabii na unabii katika nyakati ambazo tuna sakata kubwa la manabii. Wamekuwa ni wengi, kila mmoja akiinuka anasema mimi ni nabii. Kwa hiyo imetubidi tuweze kusema na wewe katika elimu hii ya unabii na manabii mpate kuielewa vizuri. Niseme nawe kwamba neno nabii au unabii sio cheo wala sio jina, bali nabii ni sifa. Sio cheo wala sio jina, bali nabii ni sifa. Yaani sifa ya mtu, sifa ya jambo ndio inamfanya kuwa mtu kuwa nabii. Mfano, mtu anaitwa mwalimu ni lazima awe na kitu anachokifundisha, na kama hajaitwa, akianza kufundisha tu automatically ataitwa mwalimu, kwa maana yeye anafundisha kitu, haijalishi anafundisha nini, lakini ataitwa mwalimu kwa kwamba kuna kitu anachokifundisha. Kwa hiyo na neno unabii au manabii ni lazima liwepo neno ambalo huenda lilimtabiri mtu ujio wake kabla hajawepo, akaja analifungua anasema kwamba mimi ndiye mwenye kutabiriwa na hili neno, au kuna neno ambalo limefungwa katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, lakini yeye analifungua kuliweka wazi kwamba ndiye alikusudiwa kulifungua. Kwa maana Mungu aliazimu majira na nyakati kuanzia msingi ya dunia inakuwepo mpaka mwisho, na mambo yote akayaweka katika maandiko, lakini yapo yaliyofungwa kwa ajili ya wakati na majira, lakini akiwepo mtu maalum ambaye ni manabii au ambaye atalifungua jambo lile kuwajulisha watu kwamba hili mimi ndiye nilikusudiwa. Nitoe mfano. Kitabu cha Yeremia tukisoma, Yeremia alitabiri miaka ya Waisraeli kwenda Babeli utumwani miaka 70, lakini anatoa onyo kwamba Mungu anasema kwamba kuna manabii wa uongo watakaotokea kuwatabiria, msiwasikilize, maana sikuwatuma mimi, bali maneno yangu yatakapotimia wakati wake, yupo nabii ambaye atainuka na kuyafungua kwamba wakati umefika. Kwa hiyo tukisoma Danieli sura ile ya 9 na mstari wa 2, tunaona Danieli anasema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nikatambua ukamilifu wa miaka 70 ya kukaa utumwani Babeli. Kwa hiyo Danieli ndiye aliyekusudiwa kwamba yapo majira ambayo atakufungua neno hili. Walipita manabii wengine wakiyasoma, lakini hawakuelewa kwamba majira na wakati ndio ule ambao Mungu aliazimu au kusudia kwamba watakuwa wamekamilika kutoka utumwani wa Babeli. Tukiangalia Isaya anatabiri kwamba yupo mjumbe wangu na mtumwa, sauti iliyotoka nyikani, ambaye atatengeneza mapito ya Bwana. Lakini wakati ulipofika, tunaona Yohana Mbatizaji, neno la Bwana lilimuijilia, na akitoka akihubiri watu waenda kubatizwa kwa toba iondoleao dhambi, lakini akisema mimi ndiye sauti iliyotoka nyikani. Kwa maana neno lile lililotabiriwa na nabii Isaya ndilo linalonifunua mimi, ndilo lililolileta mimi kuja kulifungua. Tukiangalia Yesu Kristo, Biblia inasema katika Isaya 61, andiko linasema Roho wa Bwana yu juu yangu, umetiwa mafuta kuwahubiria maskini habari njema na kutangaza mwaka wa Bwana. Lakini tukiangalia Luka sura ile ya 4 na mstari ule 18, Biblia inasema Yesu aliingia hekaluni, akachukua chuo cha nabii Isaya, akafungua ile sehemu iliyoandikwa yale maneno, akayasoma, Roho wa Bwana yu juu yangu. Lakini alivyomaliza kuyasoma akawaambia, leo mliyasikia maneno haya katika masikioni mwenu kama unabii, lakini leo yametimia kwenu, kwa maana mimi ndiyo niliyekusudiwa maneno haya ya unabii huu leo umetimia kwenu. Ni mimi ndiyo niliyekusudiwa na hili neno. Kwa hiyo ndugu mwana wa ufalme, tukiangalia kitabu cha Timotheo sura ile ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 18, Biblia inasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba Kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri. Biblia inasema, Paulo anasema na Timotheo na kusema naye kwamba na kukabidhi agizo hili, yapo maneno yaliyotangulia ya unabii yaliyotangulia kwa ajili yako, ili uyaonapo upige vita vilivyo vizuri. Kwa hiyo yale maneno, ndiyo maana manabii walikuwa na ujasiri na uweza, kwa maana neno lile linapomwijilia linampa hakika ya kwamba anaye Mungu na amemtuma hakika. Kwa hiyo linamfanya kuwa na nguvu na uweza na uhakika wa jambo analolifanya. Kwa hiyo ndio maana Paulo anamwambia Timotheo kwamba nikukabidhi agizo hili katika maneno ya unabii yaliyotangulia kwa ajili yako. Yaani maneno yalitabiriwa zamani, lakini utakapofika wakati wake, wewe ndipo unapofunuliwa na yale maneno kwamba wakati ndio sasa na muhusika wa haya maneno ni wewe. Kwa hiyo unaanza kupiga vita vizuri vile ambavyo Bwana aliamuru vipigwe kupitia neno lake. Kwa hiyo katika majira haya ambayo tunatazamia kwamba manabii wamekuwa ni wengi, tungeona nabii moja akitufunulia katika kitabu cha Ufunuo, maana kile ni kitabu cha manabii ambacho Yohana alikiandika, lakini anaandika anasema ni kitabu cha manabii kuanzia kanisa la kwanza mpaka ujio wa Yesu Kristo. Na kitabu kile kimefungwa kwa mihuri saba, kwa nyakati saba. Ndiyo maana ninaona watu wengi wakiwa wanapambana, wanajitahidi sana kutumia fikira zao, akili zao, elimu walizosoma kufungua kitabu kile cha Ufunuo, lakini unagundua kwamba hawako sahihi. Tena kitabu chenyewe kimetoa onyo kwamba ole wa mtu yule apunguzaye wala aongezaye maneno katika kitabu hiki, yampasa mapigo sawasawa na alivyoongeza au kupunguza, kwa maana aliandika kwa watu maalum. Ndiyo maana kitabu kile kimefungwa, na Biblia inasema kwamba Yohana alilia kwa kukosa mtu wa kukifungua, lakini akatokea mmoja wapo akasema, usilie, maana simba wa kabila la Yuda ameshinda apate kukifungua. Lakini kukifungua ni mwana kondoo alikuwa na pembe saba ambazo ndio wajumbe saba ambao wamepewa nuru, wamepewa jumbe maalum, wamepewa uwezo wa kukifungua. Sio kila mmoja ataweza kukifungua kile kitabu, maana ni jumbe maalum. Kwa hiyo kama ingekuwepo nabii, nitakuja nifundishe zaidi kukihusu kitabu cha Ufunuo, lakini leo nasemea habari za unabii na manabii. Kwa hiyo kama angekuwepo nabii, angetuwezesha kufungua kitabu kile cha Ufunuo katika ujumbe mmoja, maana kitabu kile kimefungwa kwa mihuri, ili atujulishe kwamba ni ujumbe gani ambao umemleta au anafunua ujumbe gani. Sio kwamba mtu anatabiri tu, anaamka anasema mimi ni nabii, na yule utasikia anasema mimi ni nabii, na jumbe zake ni kuwatabiria watu, utanunua gari, utanunua shamba, utazaa. Ndio unabii ambao unafanyika katika majira na nyakati hizi. Lakini tukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 28, Biblia inatuambia kwamba manabii hawakutabiri mambo yaliyo ya mema. Yeremia 28 mstari ule wa 8, Biblia inasema manabii waliokuweko kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa, habari za vita na ya mabaya na ya tauni. Nabii atabirie habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Kwa hiyo Yeremia anasema na mtu mmoja aliyejifanya naye kuwa ni nabii Anania, lakini anasema Anania, wewe unapenda kutabiri mambo ya mema, lakini anasema manabii waliokuweko kabla yangu na wa zamani zangu wote walitabiri kwa habari mbaya, tabiri juu ya magonjwa, juu ya tauni, wakatabiria falme nyingi habari za vita, matetemeko, walitabiri habari za mabaya. Lakini anasema kwamba nabii yoyote ile atabirie habari za mema mazuri, pindi mambo yale yatakapotokea yakaonekana yako dhahiri, ndipo unabii wa nabii yule utaonekana kwamba ni kweli Bwana alimtuma kweli kweli. Lakini asilimia kubwa ya manabii walitabiri kwa habari mbaya. Lakini leo katika nyakati hizi mbaya tunaona kila nabii anayetabiri ni kutabiria watu habari za mema, utanunua magari, utanunua mashamba, utakuwa mtu mkubwa, tabiria kupandishwa vyeo, hakuna anayetabiriwa kushushwa.
Kwa hiyo mwana wa ufalme, ndiyo maana tunasema na wewe katika zama hizi, ili upate kuelewa maana halisi ya unabii na nabii, kwamba ni nabii ni lazima liwepo jambo katika maandiko ambalo linamfunua kwamba uwepo wake. Sikulaghai mtu ujisema kwamba ni nabii eti kwa sababu amesoma vyuo. Mpaka sasa hivi kuna vyuo watu wanasomea, wanaenda kupata vyeti kwamba mimi nimefuzu elimu ya unabii. Unabii hausomewi. Unabii huwezi ukaenda katika chuo chochote kile kwenda kusomea unabii, bali unabii ni upendeleo wa Mwenyezi Mungu aliyopendelea watu wake maalum, wakabidhi jumbe zake na kusudia uwepo wake. Maana Mungu ameweka jumbe zake na nyakati na majira yake, lakini mtu anapotokea kumpendeza Mungu katika viwango vya juu kama madaraja niliyokuwa na yafundisha, ndipo Mungu huweza kumfunulia mambo hayo ili yampe sifa ya kuwa nabii. Sio kwamba anaenda kusoma katika vyuo, maana jumbe za Mungu zimefungwa. Kuna jumbe ambazo zimefungwa zikikusudiwa kwamba wale watakaompendeza Mungu katika viwango vya juu na madaraja ya juu ndio huwafanya kuwa manabii kwa kuwafunulia jumbe hizo, kama tunavyosoma katika kitabu cha Danieli sura ile ya 12 na kuanzia mstari wa 4, anasema Danieli, yafunge mambo haya, maana zama za mwisho watu watakimbia mbio huku na huku na maarifa ya wengi yataongezeka. Lakini anasema wabaya hawatafahamu hata wakijitakasa vipi, bali wale waliompendeza Mungu, wale waliokuwa kweli mbele za Mungu wakajinyenyekeza, Mungu huwafunulia. Sasa siri hizo zilizofungwa huwafunulia, ndizo nabii. Kwa hiyo mtu aweza katokea akasema mimi nimesomea unabii, anasema mimi ni nabii, lazima apimwe katika neno la Mungu kumthibitisha kwamba yeye ni nabii. Mtu asikulaghai kwa kusema mimi ni nabii tu from nowhere, kwamba mimi ni nabii. Lazima awe na vitu maalum. Wale watu waliokuwa manabii walikuwa na vitu maalum. Ndio maana hata Timotheo anaambiwa kwamba kuna maneno ya Bwana yaliyotangulia kwa ajili yako, uyaonapo utapiga vita vizuri. Kwa hiyo anakuwa na jumbe maalum ambayo ilikuwa imefungwa kwa ajili yake, akifungua akaifunua kwamba hii imenileta mimi, basi atakubalika kutokana na kile kitu ambacho amekisema. Yohana akataliwa kwa sababu alionekana kwamba kweli ni sauti iliyotoka nyikani, na wengi walipita wanasoma, wengi walipita wanasoma, lakini hawakuelewa lile neno. Na wengi walipita wanasoma wakati wa Yesu, Roho wa Bwana yu juu yangu, lakini hawakulielewa lile neno. Lakini kwa wakati na majira yake yalipotimia, ndipo tunaona mjumbe yule aliyekusudiwa kulifungua neno lile kwa wakati, analifungua na anasema kwamba hilo neno limefika utimilifu wake ambao ni leo limetimia kwenu. Mwana wa ufalme, tumeongea mazungumzo haya ili kusudi yakupe ufahamu katika habari za unabii na nabii, ambapo ni majira mabaya yenye kuwa na manabii wengi, lakini Biblia ikiwa inatuonya kwamba watatokea manabii wa uongo. Kwa hiyo na hilo ulifahamu na uwapime katika neno ili kusudi ujue kwamba kweli huyu ni nabii ametumwa na Bwana au ni nabii uongo. Mungu akubariki. Sahau kusubscribe, comment na kushare ili kusudi tuendelee kupata mafundisho yetu katika wakati wake. Barikiwe na Bwana.